Kwa jina naitwa Apostle Chaka, ama unaweza niita Chairman Chaka, ama unaweza niita David Chaka.
Hiyo ya Apostle sana sana izoeleke, Apostle Chaka, hiyo izoeleke sana.
Amen. Niko na ushuhuda, nitaenda shortcut ili nikate. Maisha yangu yote naweza sema ni ushuhuda, lakini wanga naweza kata kipisi kidogo cha ushuhuda, nikisikia kuwa nishuhudie, ama nikiona hii roho inanisukuma sana nishuhudie, inabidi nishuhudie. So kuna changamoto nilikuwa napitia tukia mwaka jana. So katika hiyo changamoto ilikuja tayari nikiwa kuna changamoto zingine kama mbili nilikuwa napitia. Sasa pia hiyo nayo imeongezeka. Sasa katika hizo zingine na hiyo sasa hizo zingine ikawa kidogo kuna vile naendelea kupambana nazo, lakini sasa ingine ilipoongezea ya tatu ikawa imekoroga sana. Sasa hiyo iliingilia upande wa kazi, hizo zingine sitakwambia, wakati wake utafika nitakwambia. Sasa nikiwa katika kazi, nikiwa Mtwapa, ilifikia tu mahali sasa venye narokanga naenda Mtwapa Monday, naweza enda kama Monday kama vile naweza kuwa nimecommunicate na bosi wangu Sunday, na niambia kesho ukiingia kazini, chukua mafundi kadhaa, chukua watu wa mkono kadhaa, kazi fulani kitambo wiki iishe iwe imefanyika. Naambia okay, ni sawa. Sasa yenye nilikuwa nimezoea tukia mwaka juzi, hatusumbuanagi kama nimechukua watu, ikipiga tu Saturday, hata wakati mwingine sijampigia simu, nashtukia ametumana pesa. Nikifunga kazi na alipa watu pesa zao, wanaenda, na mimi napanda gari narudi town. Sasa ilipofika mwaka jana, nikaona kuna kaa kumebadilika. Nitakuwa nimechukua watu wenyewe karibia watano ama hata zaidi, wamefanya kazi wiki nzima. Sasa ikifika ile Saturday wamefunga kazi, sinatarajia awe ametumana pesa ama nimpigie simu atumane. Nitashtukia nimempigia simu akataa kushika, na siku ile pengine hana pesa. Yaani sijui ni nini ilikuwa, lakini anakataa kushika. Na hata kama naweza tumana hata kama ni wiki ijayo, ama naweza tumana hata kama ni usiku nimerudi huku, pengine watu wenyewe hata nimewafanya kukaribia ni wadanganye wengine. Sasa ilikuwa ina stress, nikafikia mahali nikasema, hii kazi naona nitaachana nayo. Sasa ilipofika hii mwaka nikamwambia, nikamtumia tu SMS, nikamwambia kwenye nimefika, naona utatafuta mtu mwingine mwenye atasimamia kazi yako, kwa sababu naona imetosha. Hakunijibu, akanyamaza. Ikipiga Sunday ananipigia simu, ananiambia kesho rauka, ukifika chukua watu kadhaa. Kafikia mahali nikamwambia, mimi sitachukua watu. Kama ni hivyo, chukua watu wenye wako site nyingine yenye mwenzako anasimamia walete huko. Kwa sababu nikichukua watu wageni sana nitagongana nao. Kwa sababu naweza kataa kushika simu. Naambia hapana, hakuna kitu kama hiyo. Chukua watu, kazi isonge. Sasa ikawa hiyo kitu inaendelea. Ikafikia tu mahali nikasema sasa kwenye imefika, nikamwandikia tena message ya pili. Akasoma, hakujibu. Sasa siku moja nikiwa nimelala, nilikuwa sijaingia kazi, nikaona tu kwenye ndoto niko pale kazini, nikashtukia kuna mtu mgeni amekuja. Na yule mtu mgeni mwenye nilikuwa naye hapo site, nikashtukia bosi ametokelezea nikiwa kwenye ndoto, na alipotokelezea akaita yule mtu mgeni, akaanza kutembea naye kwa hiyo site akimuonyesha kazi. Sasa mimi nikashtuka. Mimi nikasema pengine hii ni ujumbe Mungu alikuwa ananipatia. Na kama kwa mfano alikuwa anaona muda wa kufanya kazi na huyu bosi umeisha, basi hata asingenionyesha ndoto hii kwa sababu ameniotesha. Inaweza kuwa pengine anataka hii kitu nipinge. Nikamwambia mimi nikaomba kama dakika kama 5, hata sikuomba sana kwa sababu hata niliona ni kitu kwamba mimi mwenyewe nataka kuacha tayari hiyo kazi. Sasa hiyo ni vile tu nikasema kwa sababu Mungu ameniotesha, aje kitu ni cancel. Nikamwambia Mungu aishi kitu ni cancel, haiwezi kufanyika. Sasa niliomba tu mara moja. Sasa tukakaa wiki ya kwanza ya pili, alinipigia simu tu sana, akaniambia kesho kuna fundi na kupatia namba yake, utakutana naye, ukivuka utaenda naye mpaka uende ufanye naye na wale wengine. Sasa mimi nikamchukua nikaenda naye kuja site, nikapanga kazi. Sasa ile tukifanya Akaniambia mimi bosi ameniambia kuwa unielezee karibia kila kitu inahusiana na hizi nyumba upande wa stima. Na ameniambia kama kuna kitu yoyote sielewi uhakikisho utanielezea. Nikamwambia usijali, kadri ya uwezo wangu na ufahamu wangu kwenye Mungu amenijalia nitakuelezea, usiwe na shida. So hiyo wiki nilikuwa na challenge kubwa sana, sababu nilikuwa nimefikia zile ghorofa sasa hivi nimefika sita, nilikuwa nimefika ya sita, kuna zingine nimemaliza vitengo fulani. Sasa nafanya naye ghorofa ya nne, ananiambia twende namba 1 nielezee kwenye kutoka chini mpaka kwenye umefika inaendaje hiyo system yote. Nikamwambia mimi vitu zingine siwezi nikakuelezea, vitu zingine utajua tukiwa tunaendelea kufanya. So hiyo wiki alinipatia changamoto kubwa sana, mpaka pengine nikawa ni kidogo na kakabe na njaa. Wiki ya pili kama hivi, sasa sijui venye alikuwa amecommunicate na boss, sababu alikuwa amemtoa Nairobi. Sasa hiyo wiki ilipoisha, sasa kuna vile sijui boss alikuwa amemwacha. Hiyo wiki pia akakataa kushika simu, hakutupa na pesa, niko na watu karibia sijui watano wamefanya kazi hiyo wiki. Ikabidi nikamwambia sikizeni. Endeni nyumbani, alafu boss akituma na pesa nitawatumia kila mmoja kwenye pesa yake. So wale watu wakanielewa tu wakaenda. Si nasubiria pengine tuongee. Baada ya hapo nikampigia tena Saturday niliporudi kwa nyumba hakushika. Sasa pale basi yake mpango imefika mwisho. Nikasema ai, kwani napembeleza kazi, kwani Mombasa ilikuwa naishi na hiyo kazi? Ah, kwa tolea mbali. Sasa mimi nilikosema kwa tolea mbali. Nikasema hata Monday siingii. Sasa bado nilipokuwa nimejaa, nilipopiga ile sale jioni, mimi nikachukua simu yangu, ni zile time zinajuanga napiga kuanzia saa 3 saa hivi, nikazima simu yangu. Na nikasema sitaifungua, nitaifungua hata kama pengine hiyo Monday saa 6. Na lolote na liwe, hata kama atapeleka mtu mwingine. Kumbe mimi venye nasema hivyo hiyo Monday, tayari amechukua hiyo fundi amempeleka. Sasa kabla huyo fundi akuje, funguo zote za store wangu nilikuwa nazo. Kuna vile alikuwa amenisumbua kama wiki mbili zimepita. Lakini ile funguo moja ya store, ikabidi nikapanda gari siku moja nikashuka town nikampatia funguo ya store moja. Sasa ile Monday yenye nimesema sema kwa kumbe gharama ipeleke. Sasa mimi nikawa nimetoka nyumba nimetulia. Ah, mimi mwenyewe nimejaa hata nasema kama ndiyo kazi potelea mbali. Sasa akakaa hiyo Monday, jamaa akafanya kazi. Sasa kule watu wanamuuliza, David uko wapi? Akawa naendelea kwa sababu alipeleka akamwambia sikiza. Sasa hivi uko namba 3. Kwa hiyo copy chenye David alifanya namba 1 na namba 2 rudisha kwa hiyo nyumba. Kazi yako ni kukopi. Yule fundi akasema okay, ni sawa. Sasa yenye baada ya hapo asubuhi yake baada akanipigia simu, nikawa nimezima karibia 5. Na baadaye nikafungua simu. Aliponipigia nikamwambia sikiza, siwezi nikaingia kazi sasa hivi. Na nilipoona niliongea nikamwambia siwezi nikaingia kazi, ikabidi ile simu tukakata. Kwa sababu mwanzo aliponipigia ndani ile point ya kwanza, anaongea point na kama na dharau fulani. Sasa mwanzo nikamwambia sasa hivi siwezi kuingia kazi. Sasa aliposema vile nikatulia. Jioni yake nikaona ananitafuta. Sasa nitafuta niko kwa nyingine. Nikasema sitashika simu yake. Acha apige tu. Alipiga hiyo simu mpaka kitu kielekea saa 6. Kuna mtu alikuwa anaongea naye muda mrefu. Karibia inaelekea saa 6. Sasa baada ya hapo nikalala. Sasa Tuesday niliamka sasa. Sasa kumbe fundi mwenye yuko kule kuna vile amesumbuliwa na Wahindi, anakuwa hivi wanga anafanya hivi. Kuna flow fulani mbona kuna hii haijafanywa na kuna kazi kama hii endelee. Sasa kaendelea akafika mahali akawa amepanga ile fundi wake. Akampigia simu bosi akamwambia sasa kuna hii na hii sijui utanisaidia vipi. Bosi akamwambia mimi sikuangi huko. Mimi huko wanga na kujaga kurejea nimeonyesha tu kazi ndio nimefikia. Kwa hiyo siwezi nikakujibu hilo swali lako, labda utafute Devi umuulize hilo swali nitakujibu. Sasa kwa sababu nilikuwa sishiki simu zake, ikabidi yule jamaa akanipigia simu. Mimi nilipoona tu kweli yake, nikajua pengine ako na boss, kwa hiyo anataka nishike simu ampatie simu boss. Na kama hana boss, kuna kitu amekwama anataka niulize. Mimi nikasema sishiki simu zake, akapiga tu mpaka alipochoka akatulia. Sasa nilipopiga simu ya tatu yake, boss akanipigia tena na asubuhi. Aliponipigia na asubuhi, yaani ile point ya kwanza nilipoongea tayari ni ile sipendi.
Kwa hiyo nikatoa simu yangu kwa sikio nataka nikate. Sasa ikajikata yenyewe, nikasema hata ni vizuri venye nilikata, sijasema nimekatia simu, lakini sishiki tena simu yake. Sasa nikakaa, akapiga mpaka akachoka. Nikakaa ile kitu kama saa 8 nimetulia tu hapo, nikashtukia ananipigia. Nikaangalia nikasema acha nishike nisikize anasemaje. Sasa ile siku ya tatu niliposhika, akawa amejua mimi nimejaa na hiyo kazi yake sina haja nayo. Sasa akaingia tu na point nzuri, akaanza kunielezea hivi, najua kuna hii na hii hivi, hiyo kitu kulikuwa kuna hivi na hivi, ndio maana nilikuwa siwezi nikashughulikia hizo vitu nilikuwa nasema. Mimi nikamwambia sikiza, hii kazi yako kwenye imefika, naona utatafuta mtu mwingine asimamie kazi yako. Akasema kwa nini? Nikamwambia hatuwezi kufanya kazi staili hii. Kwa hiyo kama staili hii tafuta mtu mwingine. Akaniambia hapana, hii kitu nitarekebisha. Tukaongea tukaongea, akaniambia basi sikiza, kesho rauka kazini. Nikamwambia nitaangalia kwa sababu siwezi nikarauka kazini, watu wenyewe sijalipa, na yeye mwenyewe pia bado hawajanilipa, siwezi nikarauka kazini. Sasa baada ya pale akakaa, nikamwambia okay, wewe nitaangalia, ikizidi niende nitaisipobidi nitaachana na hiyo maneno. Sasa yeye akakata simu. Sasa nikawa nimetulia tu. Ilipofika sasa Thursday saa 11 nikasikia amenitumia fare. Kuanga yeye ananilipia fare ya kwenda na kurudi. Sasa mimi nikasikia message, nikaangalia simu, nikiwa naenda nilimtumia fare kama ya 200 ama 150. Sasa hiyo siku nikaangalia simu nikasikia amenitumia 500. Nikaangalia, lakini ile tempa ile niko nayo hata bado sifiki kwenda, nikarudi tena kwa kitanda, nikalala mpaka kitu saa 3, nikaamua saa 3. Nilifika kazini kitu kama saa 6. Kama wahindi wananiita wananiuliza, Ezi, sasa hivi unaingia kazini? Mimi nawaangalia hakuna kitu nawajibu. Baba yangu nasema ungekuwa mnajua venye niko tempa tungeniuliza maswali. Lakini kwa sababu sasa hawawezi wakanisimamisha kazi kwa sababu hawanilipi, ndio ni contractor mwingine. Wakaachana tu na mimi. Sasa nikafanya nikafikia mahali nikaelewa hii kitu. Hii kitu hata huenda si ya kawaida, acha tu. Sasa hivi nijifanye kuwa sitaki pesa, lakini akaniambia sasa hii kama ni watu tumefanya nao hakikisha napeana pesa yao. Sasa baada ya pale yako anaweza kama na pesa yako asikumana, akaniambia nipo watu wote kama kutabaki anything utachukua yako wewe tunajuana. Sasa nikasema tu acha tu iende hivyo. Kufikia mahali nikasema sitampeleka tena tempa. Ikifikia mahali nikihisi kwa imeshindikana nitatoka tu kiulaini. Sasa kitu nilishangaa Mungu ni wa kimaajabu. Baada ya pale akaanza kama ni Saturday anaweza kosa kutuma pesa yenye itanilipa mimi, lakini watu wote nitalipa. Na niambie balance yako niandikie mahali nijue ni pesa ngapi. Sasa nikaendelea tu hivyo kama hii mwezi kufikia jana ndio nikashangaa Mungu ni wa kimaajabu. Sasa jana nikiwa niko kazini, nilikuwa niko na watu wanne na mimi mwenyewe. Tumefanya tumefikia kitu kama saa 9, Saturday ile inafunganga saa 9. Kwambia watu hapa basi fungeni kazi. Wananiuliza, "Devi, pesa kwani nani imetuma? Tuambie kama pesa imeingia tayari. Situambie tu kwa tufunge kazi na kuenda baada hapo pesa imeingia. Tuambie fungeni kazi, sehemu za kazi zimeisha. Fungeni kazi bila nikakwenda chao." Sasa mimi nikampigia simu. Nilikuwa nikimpigia simu anaweza shika ile chama mchana. Nikampigia akashika. Hata kuniuliza maswali mengi. Aliniuliza tu, "Devi, ni watu wangapi umefanya na wao? Kila mmoja siku ngapi?" Nikamwelezea, sikuongea vitu mingi kwa sababu najua hata akituma anaweza tuma pia kwa ni walipe wao ili hapo atanilipa ile siku anataka. Sasa mimi nikakata simu. Nikamwambia jamani, fungeni kazi, wakaanza kufunga. Sasa ile nimetulia, nikasikia message imeingia. Sasa ile message na ignore, nasema aenda. Nikasema lakini acha niangalie. Sasa nikiangalia nikashangaa. Ile message ametuma, nikawa naangalia nikijaribu kupiga hesabu hata hii pesa inakaa imesijele, nikawa sasa kama siamini, nikaenda nikatoa nikapiga hesabu nikalipa wale watu. Sasa kitu nilishangaza pia mwaka jana, acha kutuma message kwa exactly, hata ile ya kwa mfano nikilipa watu inilipe na mimi ilikuwa ile hapa nilipa siku kitano. Sasa jana nikashangaa, nikashukia tena ametuma pesa mpaka imezidi tena, na baada ya hapo napiga simu anambia hivi, Lipa watu, alafu kama kuna balance yoyote yako wewe niandikie. Sasa mimi baada ya kuwa nilikuwa tukiangalia hiyo hata hiyo pesa kumbe imezidi. Sasa mimi nikashangaa sana kwa kuangalia, nikasema tena Mungu wa kimaajabu. Nikiingia watu sasa nashindwa nimwambie imebaki ama nimwambie sasa ni aje aje. Ikabidi tu nimenyamaza kama kuna kitu nimemuongelesha. Sasa mimi nikashangaa Mungu sana, hata kufikia ile wakati ule fundi mwenye alikuwa ameleta akaogopa mpaka kumtuma mtu hapa. Ananiulizanga nikuletee mtu fulani, naambia ukitaka mlete mfanye kazi. Na ikashukia hata mwezi mzima hapo alileta mpaka akamleta tu juzi iliyopita. Hata juzi nilipokuwa naye anasema David, hata nikikuwa hapa najua niko chini yako na wewe ndio in charge wa hii kazi. Kwa hiyo siwezi nikafanya kitu yoyote kinyume na wewe kwa sababu wewe unajua in charge. So mimi nikashukuru Mungu sana kwa sababu niliona Mungu amefanya kitu kingine kwa ajabu sana.
Amen. Amen.